Karibu Malula TV.
Mimi nimesimama hapa nikiwa mwenyekiti mstaafu wa CPCT. Wala usiulize umri. Kustaafu CPCT haiangalii umri. Ni kustaafu, tunaachiana tu kwa heshima. Tuko pamoja? Tunaachiana kwa heshima, kwa heshima. Nimesimama hapa ambalo na sisi mkoani tunatamka vile vile. Pasipo kutegea, pasipo kupunguza. Ni kwamba CPCT Tanzania hatukubali hata kidogo ushoga.
Yes.
Semeni amina kwa bei ya jumla.
Amen.
Hatukubali hata kidogo masuala ya ushoga katika nchi yetu. Askofu Kiuga amemaliza kila kitu. Amemaliza kila kitu. Mimi nataka kusema kitu kimoja kwenye kugonga muhuri kwenye hilo tangazo, na kwamba tumekuja hapa, tuko hapa, tuelewe kile kilichotuleta hapa. Semeni amina tena.
Amen.
Nataka kuzungumza muujiza wa pili wa huyu mwanaume Yesu Kristo wa Nazareti. Mwandishi Yohana ametueleza muujiza wa kwanza wa huyu Yesu Kristo tunayemhubiri. Aliikuta jamii imekusanyika kwenye harusi kule katika mji wa Kana Galilaya. Harusi imefubaa, na ile harusi ilikuwa inamhusisha. Haikuwa tu harusi kwamba alikuwa anapita pita, hapana. Ilikuwa ni harusi ambayo ukoo wa mama yake unahusika na harusi hiyo. Mama mtu ambaye ni Mariamu akasema twende kwenye harusi Kana. Yesu alipofika akakuta watu wamejaa, chakula kipo, watu wamekusanyika, sherehe sherehe inaendelea, lakini ajabu, harusi ikafubaa, ikakoswa vinywaji. Maajabu hayo hayajawahi kutokea. Harusi imefubaa, harusi ikachangamka kwa muujiza wa kwanza aliofanya Yesu. Huyu Mheshimiwa Meya akajenga imani kuanzia siku hiyo kwa Yesu kwamba lolote ambalo nitapambana nalo kwenye maisha yangu mimi nitampelekea Yesu. Hapo ndipo nataka nizungumze sasa kwenye muujiza wa pili ambao Bible inatueleza. Siku moja huyu enda kwa Yesu akamwambia, kijana wangu yuko ujirani kabisa na kukata roho. Lakini ukiona umbali uliokuwepo, alipotamkiwa siku hiyo ilikuwa saa 7 mchana, akasafiri kwenda nyumbani kwake. Kesho yake anafika, analakiwa na wale walio chini yake, wanamwambia usiogope mheshimiwa, nchi yetu imeugua kwa janga hili la ushoga. Tunasema nchi yetu imeugua. Tulikuwa tunasikia tu nchi zingine huko, lakini sasa ni katika nchi hii. Kwa kweli nchi yetu imeugua, na ni nani atuponye? Tuwe tu kama mheshimiwa diwani, sema amina mpaka hapo. Aliyegundua kwamba mwenye kutuponya hakuna mwingine ni yule aliyebadilisha maji yakawa divai, ni yule anayetuokoa kutoka dhambini tukawa wenye haki. Huyo ndiye anatosha kuiponya nchi yetu. Sema amina mpaka hapo. Na leo tumekuja tuna matamko tu, kwa matamko hayo nchi yetu inapona. Nani aseme amina? Maana Yesu alitamka tayari kijana akapona, na leo tunatamka tayari nchi yetu inaenda kupona. Sema amina mpaka hapo. Tukiomba kwa bidii, tukaomba kwa imani, natangaza hivi, ni matamko ya nchi yetu inaenda kupona. Ugonjwa huu, ugonjwa hili ni zaidi ya corona. Hakuna namna, tunamhitaji Yesu wa Nazareti. Abadilishaye mambo, afikaye mahali jamii imezubaa, anaichangamsha. Nani aseme amina mpaka hapo? Maombi ya jioni ya leo natangaza hivi, yamejaa matamko ya nchi yetu kupona. Tunakataa ushoga, hatuutaki ushoga, tunaukataa, lakini bado tunaukataa kwa maombi. Nani aseme amina? Haitoshi kwa kuomba, tunaingia mitaani kuhubiri Injili.
Amen.
Na tukiwa majumbani tuwafundishe watoto wetu. Fundisha wanao. Kwani alitoka mbali akawahi mapema kumfuata Yesu, na sisi tumetoka huko.